Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Rais Donald Trump wa Marekani pamoja na mkewe Jumanne tarehe 2 Juni 2020 amefanya hija ya kiroho kwenye madhabahu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kitaifa yaliyoko jimbo kuu la Washington DC nchini Marekani, yaliyoanzishwa kunako mwaka 2014. Hapa pamekuwa ni mahali pa sala na tafakari ya kina, mahali pa maadhimisho ya sakramenti za kanisa na mahali pa kuwakutanisha watu wa dini na madhehebu mbalimbali wanaotaka kujichotea utajiri na urithi mkubwa wa tunu msingi za maisha ya kiroho na kiutu kutoka kwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Hija ya Rais Donald Trump kwenye madhabahu haya wakati Marekani imegubikwa na machafuko ya kijamii imezua kinzani kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kanisa na watu wa Mungu nchini Marekani katika ujumla wao. Ni katika muktadha huu madhabahu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kitaifa nchini Marekani ametoa tamko kuhusu hija hii iliyofanywa na Rais Trump kwa kusema kwamba hija hii ilikuwa imepangwa mapema na ikulu ya Marekani hata kabla ya kuibuka kwa machafuko ya kijamii ambayo yamesababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Lengo la hija hii kwa Rais Trump lilikuwa ni kuweka sahihi kwenye hati inayohusu uhuru wa kidini kimataifa. Hapa ni mahali mwafaka kwa kuzingatia kwamba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuwa ni kiongozi aliyejipambanua kwa kusimamia haki msingi za binadamu, utu, heshima na uhuru wa kuabudu. Haya ni mambo msingi yaliyojionyesha wakati wa uongozi wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kama halifa wa Mtakatifu Petro. Rais Trump anataka kuunga mkono jitihada za kukuza na kudumisha uhuru wa kidini ili kuondokana na nyanyaso na dhuluma wanazofanyiwa Wakristo sehemu mbalimbali za dunia. Ikumbukwe kwamba madhabahu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kitaifa ni mahali pa sala na majiundo endelevu kwa watu wote wanaopenda kujichotea amana na utajiri kutoka kwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.